Naam, hakika ni Jumamosi ya kupendeza kabisa, Jumamosi ya Februari 29 tukiwa tunaufunga mwezi wa makopakopa, na sisi tuko tayari kuungana na wewe kunako Bona Sport ya BonaTV, tukikutana hapa kuangazia yale ya kimichezo ambayo yanaweza kujiri kwa wiki nzima kote ulimwenguni, tukiangazia soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine. Mimi ni Master Plan, niko hapa tayari na timu nzima ya Bona Sports, Abu Ramadhani pamoja na Chief El Capitano yuko hapa ndani. Tuko na wewe kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa kina kwenye yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na ungana nasi katika dakika hizi 30 ambazo tutakuwa na wewe ng'adu kwa ng'adu kuyachambua yale ambayo tumeweza kukuandalia. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuanza na yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Naam, hakika na tuko tayari kabisa kuanza yale ambayo tumeweza kuandalia kwa wiki nzima, na tunaanza na zile highlight ambazo zimetikisa kweli kweli kunako vichwa vya habari vya kimichezo kunako vyombo mbalimbali vya habari. Na wiki hii tulishuhudia ile kombe la shirikisho hatua ya tano ama ile 16 bora ikiendelea kwa timu 16 kushuka viwanjani, na tayari tumepata timu 8 ambazo zimeweza kusonga hatua ya robo finali, ambapo Simba Sports Club wao wameweza kutinga baada ya kuwaondoa Stand United, Young Africans wakawaondoa Namungo, lakini pia tukaona Namungo wakiwachachafya kule Mbeya City, lakini pia tukaona Azam FC wao wakiondosha Ihefu, lakini pia tukashuhudia Ndanda wao pia wakisonga mbele pamoja na Alliance ambao waliweza kuondoa JKT Tanzania, bila kuwasahau Kagera Sugar wakiwa nyumbani nao waliweza kusonga mbele. Na hizo ndo timu 8 ambazo zimetinga hatua ya robo finali pamoja na Sahara All Stars, timu pekee ambayo imetoka ligi daraja la kwanza. Na tukiangazia taarifa nyingine, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars iliweza kurejea baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kanda ya kaskazini ambayo yalifanyika kule Tunisia, ambapo Twiga Stars ilifanikiwa kushika nafasi ya pili nyuma ya Morocco ambao walikuwa machampions wa michuano hiyo. Na tukitua kunako bodi ya ligi kuu Tanzania bara imeendeleza lungu kuwakung'uta viongozi, wachezaji pamoja na klabu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara pamoja ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, ambapo tumeshuhudia Jonas Mkude na Masau Bwire msemaji wa Ruvu Shooting wakifikishwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF, lakini pia tukishuhudia Papishi Shimbi na Luke Elmeli au DJ Luck wao wakitozwa faini, lakini pia faini imewaangukia Ruvu Shooting kwenye adhabu hizo. Lakini pia waamuzi nao wameendelea kulamba mchanga kweli kweli, wakiendelea kupigika kama ambavyo unatazama hapo. Na taarifa nyingine ambayo ilitikisa wiki hii, tukitua kule barani Ulaya, tuliweza kushuhudia michuano ya UEFA Champions League, Real Madrid wakiwa Santiago Bernabeu wakakubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Manchester City, Manchester City ya Pep Guardiola. Lakini pia Lyon wakashangaza ulimwengu kwa kuwachapa Juventus ya Cristiano Ronaldo kwa bao 1-0. Nini kitaendelea? Tusubiri kuona michezo ya marejeano ambayo itapigwa wiki mbili zijazo. Lakini pia kunako kombe la UEFA Europa League tulishuhudia Manchester United wakiongozwa na Bruno Fernandes wakitoa kisago cha mbwa mwizi baada ya kuwakung'uta Club Brugge bao 5. Habari ya kusikitisha, mashabiki wa Arsenal hali si nzuri, maana wametupwa nje ya michuano hiyo, lakini matokeo mengine ni kama ambavyo natazama hapo. Na taarifa ya mwisho ambayo nadhani tulizungumza wiki iliyopita ni pambano la Haji ambalo lilipigwa kule Las Vegas, Marekani. Tyson Fury akiwaacha wa Marekani wakilalama kweli kweli baada ya Wilder kupokea vitasa, na kunako raundi ya 7 aliweza kupoteza pambano hilo. Na hizo ndo highlights ambazo zilitikisa kwa wiki nzima ambazo zimeweza kukufikia kunako Bona Sports. Na tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kuendelea na yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Master Plan. Naam, hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kuwa nasi na sisi tunakwambia tunakupa kila ambacho unastahili kupitia Bona Sport, na hii timu ya Bona Sport tuko tayari kabisa kuingia kwenye moto ule ambao unawaka hapa kwenye mada ya wiki ambayo tunakuletea, na leo tunaangazia anguko la KMC, Mtibwa Sugar pamoja na Mbao. Je, timu hizi zinaweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara?
Maana tumeweza kushuhudia msimu huu tunaenda kuzipoteza timu nne ambazo zitakuwa zinashuka moja kwa moja, lakini pia timu nne zinaenda kucheza playoff.
Zitakwenda moja kwa moja. Timu
Tuna
Timu mbili.
mbili.
timu mbili na KMC, Mtibwa, Mbao. KMC msimu uliopita walituwakilisha kunako michuano ya kimataifa. Mtibwa tunafahamu ni timu ambayo imekuwa ikijengwa kwenye utamaduni wa kupambana na kushindana na kutoa changamoto kubwa, kwa maana inazalisha vipaji na huwa inakuwa kwenye zile top 5, top 4. Lakini msimu huu tunaona hali si shwari. Mbao ambao walikuwa ni vigogo kweli kweli kutumia pale jiji la mawe jijini Mwanza, walikuwa wabishi kweli kweli, lakini tunaona wametepeta kweli kweli msimu huu. Vipi, nini kinawasibu Isike timu hizi tatu tukiziangalia anguko lao msimu huu, tunaweza kusalia nazo msimu ujao?
Kwanza kama ulivyozungumza master plan kwamba kanuni tulivyosema timu nne zishuke moja kwa moja, kanuni ilikuwa changamoto ya kwanza kwa timu zote 20. Lakini hakuna aliyetegemea wakati ligi inaanza kuona timu kama KMC, Mtibwa Sugar, Mbao na nyinginezo zitakuwa katika ukanda huu kufikia sasa.
Akiwemo Singida hiyo.
Ligi Singida United.
Singida United.
Ligi imeshacheza mizunguko 24 mpaka sasa.
Yes.
Unajua kabla tujaenda kwenye mizunguko 25 hapo baadaye.
Yeah.
Kwa tunaiona KMC, Mtibwa kwa hapa. Kwangu kwa naomba niichukue KMC kwanza. KMC nimeiona ni timu ambayo ilipanda daraja na moja kwa moja ikapata fursa kwa mwanya wa kanuni, ndio mwanya wa kanuni uliopeleka KMC kwenye mashindano ya Afrika unajua. Ni kanuni tu za CAF.
Yes.
Baada ya kubadilika Simba ikapata pointi zinazokidhi kupeleka timu nne. KMC ikitoka daraja la kwanza ikiwa kwenye nne bora, moja kwa moja ikaenda kwenye mashindano ya Afrika.
Kwa hiyo kanuni pia zinaweza zikaihukumu KMC kushuka.
Na kanuni tena hizi hizi na kanuni pia ndizo zikampeleka bondeni tena. Tumeona. Kwa hiyo KMC kilichoisibu cha kwanza, sababu KMC si miongoni mwa timu ambazo zina ukata wa kiuchumi. Ni timu ya taasisi ya serikali. Unajua timu ya Kinondoni, hii ni timu ya Kinondoni, ndio manispaa ya Kinondoni, ina maana ina fungu inatengewa.
Manispaa ya Kinondoni.
Ukiangalia kwanza kwenye utawala haina shida. Mzee Sita pale meya yupo pale anaitazama kwa karibu kabisa. KMC shida yake kubwa sasa, tukienda kwenye timu kama timu.
Yes.
Tumeona walikuwa na ATN. Kumbuka, lakini ATN hakuipandisha timu unajua. Kama sikosei Minziro ni katika watu waliopeleka KMC daraja la kutoka daraja la kwanza kama ni msijayumba kwa kumbukumbu.
Ndio huyo aliyeipandisha.
ATN akaichukua kutoka Mbao. Anatoka Mbao ATN akapewa timu. ATN akapewa kwenye akaifanya ikawa timu ngumu kwenye ligi yetu. Back to back ATN akapata fursa ya kwenda Azam FC. Back to back akaondoka na baadhi ya wachezaji nakumbuka, si ndio? Kina baadhi ya alikuwa nao. Baada hapo ATN akaenda timu ya taifa. Baada ya kuondoka ATN sasa KMC wakaanza kupata maswali ambayo majibu walikuwa hawajajiandaa nayo. Wanamleta kocha gani? Majina mengi na Selemani Matola kipindi kile Lipuli.
Alikuwa anatajwa
Jumaa kutoka Rwanda ambaye Masud Jumaa ambaye alikuwa kipenzi kikubwa ndani ya klabu ya Simba.
Juma Irambona cha wana Simba
Kila mtu, lakini aliyepata kushinda nafasi ni Jackson Mayanja, huyu raia wa Uganda ambaye alipata kuzifunza timu za Kagera Sugar,
ni Jackson Mayanja ambaye alishakuwa kocha wa Kagera na Simba.
Simba.
Coastal Union ilipita, lakini na Simba Sports Club. Akapewa timu kwa kujua ana uzoefu na mpira wa ndani wa Tanzania kwa sababu ameishi, pia ana uzoefu na mpira na ukanda wetu. Tukitegemea KMC ingeenda kutoa upinzani mkubwa kwenye mashindano ya vilabu. Mchezo wa kwanza alipata sare Rwanda, si ndio? Na alicheza
Na Lion.
na Rayon Sports,
Lion Sports.
Yeah.
akaja kaumia nyumbani hapa KMC hii, mambo yakaanza kuharibikia hapo. Hatulisikia kuna AC
Ni Lion ya AS Kigali.
AC Kigali.
Kigali Haruna Niyonzima ambao Niyonzima akupata bahati ya kucheza mchezo wa pili, alikuja na timu hapa.
Ilikuwa na Niyonzima. Ni AC Kigali, ni AC Kigali.
Tukumbuke hapo ndo akaanza matatizo. Umeona? Kuanzia pale kama ambavyo Mtibwa alitoka kwenye Mapinduzi, KMC alistruggle sana kupata matokeo ya ligi chini ya Jackson Mayanja. Kukasemekana kuna migomvutano kati ya viongozi na benchi la ufundi. Hali ya matokeo mabovu ikamtafuna Jackson Mayanja na kina Busungu akajikuta kwenye maisha magumu.
Jackson. Isike misingi
Naam.
Mwelekeo Tesala Bukungu.
ambayo Etienne Ndayiragije aliijenga KMC, kwa nini haikuendelezwa hadi KMC inafika huku?
Naam. Mpira wetu tulikuwa tumezungumza mara nyingi. Mpira wetu kocha anakuja na project yake.
Kila kocha anayekuja na project.
Yaani tizama naweza nikazungumza, natoa mfano tu hai lakini unauhalisia kabisa. Itizame klabu ya Young Africa inavyocheza. Young ina mchezo wake. Yanga ni timu ambayo iko direct 100%. Lakini sasa hivi huyu Luki amechanganya pasi nyingi, ufundi mwingi. Unaweza kusema hii sio kama, inaweza kuwa timu inacheza vizuri, lakini sio aina yetu ya mpira.
Yes. Sio Yanga.
Kumbuka Manchester United na Louis van Gaal. Unaelewa? Walimwambia Van Gaal sawa, Lakini mbona sio sisi?
Sio sisi, sio United.
Sasa hizi sidhani kama KMC wanapanda ligi walikuwa na aina yao ya mpira. Sidhani.
KMC walipanda ligi pasipokuwa na aina yao ya mpira.
Na
Yaani falsafa yao sijui mimi.
Yes, falsafa bado, lakini tunaamini kwa falsafa ambayo alikuwa ameijenga ETN ilikuwa inatakiwa kuwapeleka KMC mbali zaidi.
Kwa hiyo kila kocha alikuwa anakuja na falsafa yake. Kabisa. Nafikiri ile ndio ilikuwa backbone.
Tuwatazame Mtibwa Abu, tutarejea kwa KMC pia, nadhani kuna mengi.
Naam.
Tuwatazame nao Mtibwa, nini ambacho kinawasibu tokea walivyochukua ubingwa wa Mapinduzi. Inasemekana imekuwa ni laana kwao mpaka leo hawajawahi kupata ushindi.
Laana tena kuchukua ubingwa.
laana kwamba amelaaniwa na mashabiki wa Simba ama vipi?
Mimi sijui. Au umesema wewe sasa?
Tukirudi kwenye uhalisia, Mtibwa kuna tatizo ambalo liko ndani ya uongozi.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kinawatafuna kina Jamal Baisa, wanashindwa kusema ukweli ulioko ndani ya mioyo yao, lakini wao wenyewe, mi nadhani ukikaa nao private ukiwauliza, Jamal Baisa anaweza akakueleza A to Z. Mtibwa ana changamoto kwenye uongozi na uongozi haujakubaliana kama hizo ni changamoto anapaswa atatue.
Ndio, ni changamoto.
Kuna taarifa za ndani kwamba wachezaji wanadai mishahara yao, kuna wale waliowachukua kutoka huko kwa kuahidi watawapa kiasi kidogo cha pesa, inasemekana mpaka sasa hivi hawajapewa. Kubwa zaidi lililopelekea, kwa sababu Mtibwa amecheza mechi 4 mpaka 5 hapa alipotoka kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini hajapata matokeo. Inaonesha posho ambao walikuwa wanatakiwa waipate kwenye Mapinduzi mpaka dakika hii hakuna mchezaji aliyeipata. So hamwezi kustand pale pale kwa sababu mchezaji huyu unategemea ana familia nini, na mimi naamini wachezaji wa Bongo ndio wachezaji ambao wanaongoza kwa kuoa wakiwa wadogo zaidi, yani
Wanaongoza kufanyaje?
kwa kuoa wakiwa wadogo zaidi, kwa kufunga ndoa wakiwa wadogo zaidi, na ndio maana mchezaji anakwenda kule, akienda
Yaani kwa kufunga ndoa. Ujamaa bwana.
Sasa umenikumbusha Mbasa alitoka, alikataa, alitoka wapi kule akaja kuoa mke wa
Kwanza ni West Ham, anakuja
ametoka West Ham. West Ham wanamwambia kaongeze vitu fulani mwilini mwako, anakuja kuongeza mke.
akaja kuongeza mke. Aisa.
Sasa hiyo ni changamoto la wachezaji wetu. Hiyo ni changamoto ambayo hauwezi kuwalaumu. Kama hakufanyii kazi yako unaweza ukamlaumu. Kwa hiyo hayo ni maisha yake binafsi, hatuwezi kuwalaumu. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, Mtibwa wanatakiwa warudi wenyewe, wajiulize kuna sehemu wamekwama.
Ndio.
Mtibwa sio ya kuwa hapa ilipo.
Mtibwa
Mtibwa sio ya kuwa hapa ilipo.
Sio ya kuwa
2002 99 Mtibwa anatoa ubingwa na 2000
99 na 2000 back to back chini ya John Simkoko hivi sasa hayupo hatupo na sisi.
Mtibwa hiyo tunaizungumza imecheza mechi 24.
yakina Mexime.
Abu, tuweke sawa hapo takwimu. Imecheza mechi 24 ina pointi 24.
21, 24.
24.
Iko nafasi ya 15.
Ina maana kila mechi wana
It means kila mechi Mtibwa kavuna pointi 1. Lakini Mtibwa huyo huyo kafunga mabao 15, karuhusu mabao 24.
Ambayo ina maana hata uzuiaji wake ni uko dhaifu bin hali.
Maana hata uzuiaji ni uzofu bila
Na
Lakini kila bao ana wastani wa kuruhusu bao.
hali.
Kila mechi ana wastani wa kuruhusu bao.
Kwanza
ndio maana kwa takwimu hizo maana yake zinazungumza.
hana uhakika wa kupata matokeo kila mechi kwa takwimu. Ina maana kila mechi ya wastani wake hapo nikatoa sare kila mechi.
Mechi.
Pili, kafungwa goli kila mechi.
Kila mechi.
Kwa hiyo maana yake hana uhakika kupata matokeo, lakini pia hana uhakika kuzuia goli lake lisifungwe.
Unaona?
Yes.
Yote mawili anayapata.
Kila mechi.
Mosi, hana uwezo wa kupata matokeo, lakini pia anaenda uwanjani akiwa hana uhakika kama atazuia asifungwe.
Yote mawili atazuia goli.
Lakini kabla sijasema kitu kwenye, nataka nirudi hapo kwa Mtibwa na KMC, nataka niombe radhi kabisa kwa Meja Abdul Mingange na wana Kuchele Ndanda, wanaongwa Mtwara kabisa. Mimi nilikaa hapa hapa nikasema naiona Ndanda inashuka daraja. Leo hii nakiri inawezekana na ikabaki kwenye ligi kuu.
Lakini mimi nakukumbusha miaka ya uchaguzi, miaka ambayo taifa hili huwa linaingia kwenye uchaguzi, kama Ndanda yuko ligi kuu, Maji Maji huwa ndo miaka ambayo zinafanya vizuri.
Unamaanisha kwamba 2010 kushuka daraja kama ilikuwepo.
Yes.
2015 timu hizo hazishuki daraja.
Haikushuka daraja. Hazishuki daraja.
Kupanda je ligi kuu miaka kama hiyo hazipandagi ligi kuu?
Ndo mida kama hiyo zinapanda.
Tafsiri yako ni nini kwa Watanzania?
Mimi sijui wewe.
Basi sawa, kwa KMC tulikuwa tunazungumza KMC. Mimi kwangu nilikuwa naendelea kusema kwamba Mtibwa na KMC. Mtibwa ni timu ambayo miongoni mwa timu vigogo katika nchi hii. Ukitaja timu nne, jina la Mtibwa utaliweka.
Yes. Lazima.
Na Mtibwa ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi, si ndio?
Mapinduzi.
Hata miezi miwili haijapita. Ambako ndani ya mashindano hayo alicheza na timu bora za bara zote.
Zabara cheza na
Zote.
Aliifunga Yanga, tena aliifunga Yanga kibabe kabisa.
Yanga, alifunga Simba.
Alikwenda akaivimbia Simba na akaivimbia kibabe pia.
Yes.
Akaja bara amestruggle kupata matokeo.
Simba amerudi tena pale kamua 3.
Yani Simba amerudi amerecover, Yanga amerudi ameanza kutengeneza momentum ya timu yao. Mtibwa bado ana struggle. Na kitu ambacho kilinishtua mimi ni mpira, kuona sare All Stars, timu ya daraja la kwanza kutoka mkoani Tanga, ikiondoa Mtibwa kwenye kombe la FA.
Kwani dhambi?
Nilifikiri si dhambi, lakini kwa Mtibwa ambayo inahitaji kupata kitu, nilifikiri ingekuwa inatafuta namna ya kusimama kuanzia kwenye mazingira hayo, hata kombe la FA. Maana tunasema kama ligi uweze ku success, unaangalia kombe kama la FA.
Anwali Binde ndo alikuwa afisa habari wa KMC.
Wa KMC ndio.
Nafahamu ndio.
Kafukuzwa kwa sababu ya matokeo ya uwanjani. Sasa
Inahusiana vipi?
Matokeo mabovu, si ndio?
najiuliza matokeo mabovu ya uwanjani. Ndio najiuliza KMC timu ya taasisi ambayo siamini kama wanaweza wakalia njaa
Inahusiana vipi?
Njaa wale.
the same na Mtibwa. Yaani hizi njaa wanazolia Mtibwa.
Abu sijakuelewa vizuri. Kufungwa KMC na msemaji vinahusiana nini?
Na kufukuzwa Anwar Binde.
Kawaulize KMC, unaniuliza mimi tena.
Lakini
Mimi
Lakini
KMC
nimekwambia, yani ndio uone kwamba timu zetu za ajabu.
hao KMC ndo hawapiti mlango wa nyuma. Hao KMC mpaka sasa hivi ndo hawajapigwa faini.
Man City
Sasa
Yaani mimi
bwana.
wanakuwaje na matukio ambayo sio ya kiueledi ndani na sio nje ambayo tumezoea kuiona kwenye timu zingine?
ninachojiuliza,
Bwana Master Plan na Mr. Koti, kuna mambo KMC yanazuiwa, unajua. Labda tuzungumze, kuna watu inasemekana kuna watu wanataka kuihodhi KMC, watoto mjini wanataka kuihodhi KMC
kuna wakati anakwenda kisiasa.
Mimi nadhani
kama ambavyo walikuwa wamejaribu hiyo timu nyingine. Sasa hiyo ni vita. Kuna watu wanaona hii timu imekaa Mbeya City sana, kama ambavyo Mbeya City ilikuwa ni ya wananchi sana, baadaye ilivyokuja kuchukuliwa na baadhi ya watu katokea mvutano, na ule mvutano ndio uliiangusha Mbeya City.
Ikapotea. Ikaipoteza.
Yaani Mbeya City ukiacha mambo yote, ile hamasa ya kujaza uwanja, hamasa ya wananchi kusafiri kutoka Mbeya kuja kuangalia mechi Dar es Salaam na barabara unaona gari za kutosha, haipo. Manake baada ya kuwa na mvutano ndani, kuna watu wanaona kama hii timu mnaiongoza sana kama nyinyi ya kwenu, hii timu pia inabidi ya kwetu. Hiyo huo mvutano ndio pia unaigharimu KMC. Lakini mvutano huo haupo Mtibwa.
Yaani kama sisi
Sijui
Mtibwa wana
tunakwenda
unanielewa.
matatizo yao.
Mtibwa na matatizo yao kama umezungumza.
KMC wana matatizo
Wana
kila mtu
yao.
matatizo yao.
unaona hawa 6 7 walioko chini, kila ukienda kumuuliza kila mtu atakwambia ana tatizo lake. Kwa wengine wote wako wapi?
Basi mi nadhani El Capitano na Mr.
Naam.
Court. Mi nadhani KMC tunahitaji kufanyia kitu. Tunatakiwa tuzame ndani kidogo tu tujue KMC kuna nini.
Yeah. Kwa sababu KMC wanadhamini hadi NMB kaeka hela pale. Ina maana ni timu ambayo haina NM.
KMC ina structure kujenga uwanja wa kisasa.
Wana youth nzuri,
Kwa nini wanayumba?
Wana program ya youth development nzuri.
wana system ya youth nzuri nzuri kabisa. Kuna wataalamu wametoka nje nchi kuja pale kuifanyia.
Basi mimi nadhani El Capitano, tufungie hapo.
Naam.
Mimi nadhani tujipe kazi ya kuingia ndani tujue KMC nini kinawasibu.
Hamna shaka ndio wajibu wetu wa kujua
Tunawaahidi watazamaji wa Bona,
na
Ndio.
ndani ya wiki hizi
Mbili.
watajua.
tutakuja na suluhisho.
Tumtazame Mbao mbishi, eh? Lakini amekuwa mdebwedo, sio mninga tena yule, ni sio anahitaji zile mbao za kutengeneza karatasi zinaitwaje?
Ile ni kama mpapai yule.
Bana El Capitano Abu anatuambia Mbao sio Mbao tena, ni mpapai. Na pointi 22 mechi 24, wakifunga mabao 19, wakifunga mabao 31.
Mgomba kabisa.
Makocha wakaondoka. Abdulmuti Haji anarejea baada ya Morocco kutimkia zake Zanzibar. Kwa dakika moja, nini kinawasibu wabishi wa jijini Mwanza?
Kwanza waliondoka na nini? Waliondoka na sababu ya ukata, masuala ya kiuchumi, posho walikuwa wanadai wenyewe hawajalipa mishahara, posho, umeelewa?
Tena huyu huyu Abdul Mutik Haji alizungumza hilo yani.
Kwa hiyo maana yake ukiona kuna ukata, maana yake uongozi hautimizi wajibu wao.
Na uongozi nao ulithibitisha hilo.
Na ulithibitisha hilo, na tumeona leo kocha msaidizi aliyekuwa kwa Morocco karudi kwa kocha mkuu. Pili, nafikiri kuna swala pia la usajili. Mbao ni timu ambayo haijafanya usajili unaofanana na Mbao pia. Nafikiri masuala ya kiuchumi pia hayo mazungumza. Naona pale wapo Wakonge na Jetegete. Matarajio yangu Mungu awasaidie, waombe dua sana. Mbao sio timu ya kushuka, sababu Mbao ni aina ya timu ambazo timu za mjini zikienda Mwanza, zikiwa zinacheza na Mbao Alliance, huwa kwenye Mbao zinajipanga sana. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Kwa hiyo maana yake mimi naomba timu aina hii tuwe nazo nyingi kwenye ligi.
Timu ya aina ya Mbao, anasema El Capitano, tunapaswa kuwa nazo sana kwa ligi yetu ili tuweze kuendelea kuona ule ushindani. Sasa mimi naomba niwaulize maswali tukiwa tunahama kwenye mada yetu, tukimbie kimataifa, maana muda wetu sio rafiki sana.
Naam. Sawa chini.
Mbao anabaki ligi kuu El Capitano?
Mbao habaki ligi kuu.
Mtibwa anabaki ligi kuu, Mr. Coach?
Mtibwa anamuona yuko nusu kwa nusu, ana nusu kushuka na nusu kufika.
KMC?
Safari imewakuta.
KMC safari imewakuta. Hawezi kuchomoka huku.
Mwadui.
Mwadui naye yuko nusu kwa nusu.
Mwadui safari, mimi safari imemkuta.
Mimi kwangu bado yuko nusu kwa nusu.
Kwa hiyo tuseme Singida, KMC, Mwadui na Mbao wanashuka.
Kwangu mimi
Playoff Mtibwa na Alebakia hapo.
Singida, KMC, kati ya Mwadui na Mtibwa, mmoja wapo safari na mkuta.
KMC,
KMC, Singida, Mwadui ama Mtibwa,
Singida, Mwadui. Mwadui.
Mbao anawafuata ndani yao.
Plus Mtibwa. Mbao.
Kwangu mimi tunza kumbukumbu.
Wewe mimi natunza kumbukumbu.
Kwangu mimi Singida Baba Jeni bye bye. Nafasi ya 19 KMC Baba Jeni bye bye. Nafasi ya 18 iko nani? Mbao.
Mbao 18 Mbao.
18 Mbao.
Mbao bye bye. Baki timu moja. Na hiyo Mbeya City inabaki. Either itacheza playoff kwa sababu ina Amri Saidi na najua watu wa Mbeya wataungana hapa jioni jioni kama watu wa Mara wataungana kuibadilisha biashara, wataungana Mwadui in Mbeya City na Mtibwa wanacheza playoff. Alibakia mweke hapo, kabaki nani?
Mwadui.
Mweke sasa pamoja.
Basi tutakuja kuangalia baada ya ligi kuisha, tutajua tu kila mtu amechagua timu zake. Mimi nabaki katikati kujua.
Kabisa. Mimi ukitaka nikupe ubingwa nitakwambia ubingwa nani. Tusubiri jioni.
Ya ubingwa nani?
Basi na hapo ndo tunafika tamati ya mada yetu ya wiki, na tunahitaji muda mwingi pia.
Tulia mdogo wangu.
Ni mada ambayo ni pana kwa maana ya kuangalia takwimu zingine hatujaziangalia vizuri, lakini tupate mapumziko mafupi.
Ndio.
Tukirejea hapa tunakuja kuangazia rubaa za kimataifa ambazo zimeweza kutikisa kwa wiki hii na nini ambacho kinaenda kutokea huko barani Ulaya. Bana, huu ndo utamu wa BonaSports, na BonaSports tunasema tunakupa kila ambacho unastahili kupitia BonaTV, tukikuletea habari moto moto za kimichezo ambazo zinajiri kote ulimwenguni. Na sasa tunapaa kunako rubaa za kimataifa, ambapo hapa tunaangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri huko kimataifa ambao au yale ambayo yanatarajia kujiri. Na hapa tunaangazia Carabao Cup Final ambapo Manchester City ya Pep Guardiola itakuwa inamenyana na Aston Villa ya Mbwana Samatta, El Capitano, Captain Diego Samagol.
Timu ya Tanzania.
Na mimi wanasema disi za Samatta ni tamu kuliko za sungura na fisi. Na hapa ndo huo utamu wake tunauangalia. El Capitano, Carabao Cup Final, Mbwana Samatta finali yake ya kwanza anaenda kucheza uwanja wa Wembley,
Uwanja wa taifa la England
na uwanja mkubwa kuliko vyote Uingereza.
na uwanja wa gharama zaidi duniani kwa ukarabati, ni uwanja wa thamani sana. Ni historia ya kwanza, hata kikaa benchi tu ni historia, kafika Wembley.
Simuone akikaa benchi
Akianza ni historia kubwa zaidi kwa taifa la Tanzania. Anakuwa Mtanzania wa kwanza kukanyaga nyasi za Wembley, sio kwenda kutembelea kama kufanya tamasha la muziki, kwenda kucheza
sana.
Kucheza.
football. Hiyo ni kubwa. Lakini tukirudi kwenye mpira wenyewe, sioni ambavyo Aston Villa itapenya mbele ya Pep Guardiola. Pep Guardiola hana kitu kingine tena Uingereza.
Nini ambacho Aston Villa wanatakiwa kukifanya ili walau waweze kutoa ushindani?
Awali yote wanatakiwa leo ndio hiyo siku ya mwisho kuishi duniani. Wacheze kama leo tu, pepo yao itakuja kwa kuifunga Man City.
Kwa hiyo unaniambia wacheze kama ambavyo timu zetu ambazo huwa zinacheza na hawa wababe wa Kariakoo.
Dunia inaisha leo. Ndio, yani leo lazima wacheze, yani waache kila kitu nyumbani, wakafie uwanjani. Maana yake msimu uliopita Man City alibeba ile kombe kwa kuifunga Chelsea kwa mipigo ya penalti.
Unamuona?
Nakumbuka Leroy Sane alikosa kwa Man City moja na David Luiz walikosa kwa upande wa Chelsea.
Coutinho na David Luiz ya ilikuwa penalti 4-3.
Man City anakwenda kuchukua ubingwa huu na makombe ya ndani yote alichukua mwaka jana matatu. Alichukua EPL, Carabao Cup na FA kwa kufunga Watford goli 5. Kwa hiyo Pep Guardiola kwa msimu hana kombe mpaka dakika hii. Kwa hiyo naamini atalitolea macho, lakini kwa sisi wa Tanzania dua kwa Bwana Samatta afunge hata goli hata Aston Villa akipoteza.
Bana, hiyo ni final ya Carabao Cup.
Yaani hilo ndo tulikuwa tumelibakiza.
Nadhani ni Manchester City wako pale pamoja na Aston Villa.
Aston Villa, Aston Villa
Wako wapi? Wako huko huko. Wanaumana huko huko.
Wote na huku, wote tuna huku.
wote tunao huku.
Aha. Basi sawa, mimi nadhani tusubiri, ni mechi moja ya kuiangalia, itakuwa inapigwa majira ya saa 1:30 za usiku. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, yes, tarehe 1 mwezi wa 3 ya wanawake, lakini pia yes, nadhani lingine hilo tuachie kwanza.
Tarehe yetu moja hiyo. Tarehe moja ina nzuri, ina timu ya taifa ya wanawake, ina Mbwana Samatta na ina El Clasico. Tuachie kwanza.
Tunahamia Abu El Capitano. Tuna Real Madrid FC Barcelona, mechi ya marejeano.
FC Barcelona.
Mechi ya kwanza tunashuhudia Barcelona wakilazimishwa suluhu.
Mechi yenyewe tukirudi tumepoteza ile testa ya El Clasico. Kwa sababu mimi naamini wachezaji walioko Madrid sasa hivi ni wachezaji fulani hivi wagumu ambao wanacheza direct sana. Hata Barcelona imepotea kwenye ile rhythm yake, na ndio maana unaona wanahangaika, mara leo wako na kocha huyu, mara kesho wako na huyu. So Yaani siamini kama itakuwa mechi ya kuvutia kiasi hicho, japo thamani ya mechi kubwa inabaki kuwa pale pale.
Lakini mechi iliyopita watu hawakutarajia, lakini ilikuwa na mpira mkubwa sana ambao ulionyeshwa, mbinu nyingi sana zilitumika mle, hasa kwa upande wa Real Madrid.
Yaani mpira ulichezwa, unajua raha ya mpira. Chezeni mpira katikati tuone kinachofungwa. Mechi ya kwanza walikuwa wanapishana, lakini wanapofika eneo la 18 huoni movement ambazo zinaweza kukusaidia labda kupata goli. Yaani hizi mechi za El Clasico sasa hivi ziko kichwani mwa Messi. Messi siku akiamka vizuri anataka kwenda kupata matokeo na El Clasico, ndo tutapata, yani tutapata at least El Clasico.
Tutapata Clasico nzuri.
Lakini tofauti na hapo Messi akiamka na ya kwa
Na hangover zake za nyumbani.
Lakini pia kuondoka kwa Cristiano Ronaldo kunaonekana kabisa kumeidhoofisha El Clasico.
sana, yani kwa asilimia kubwa.
Tutegemee nani anakufa? Maana tumeona Barcelona ametoka kupata sare kwenye UEFA Champions League, Real Madrid anakufa nyumbani na anamkaribisha Barcelona.
Jibu hilo anipe Eli Kapitani.
Nani anakufa?
Messi waga anapiga hat-trick ya El Clasico akiwa Bernabeu. Kwa hiyo Bernabeu ndio uwanja wa Messi wa kufanya maajabu siku zote. Amini ninachokwambia.
Na Benzema naye ni mmoja wa wachezaji ambao wametawala kufanya vizuri kwenye El Clasico.
Messi anakuwa sawa, lakini mechi hii Messi anakwenda kufanya kitu.
Kwa hiyo unaniambia Barcelona anashinda.
Bernabeu. Messi anakwenda kufanya kitu. Sijakwambia nani anafungwa. Unataka jibu la nani anafungwa?
Nani anashinda Abu?
Barcelona anashinda mzee. Mbona kitu kirahisi sana. Mbona kwa katika maneno?
Barcelona anashinda.
Bila shaka.
Kweli?
Barcelona anaongoza ligi. Barcelona ana kocha mpya. Barcelona amepata suluhu kwenye UEFA Champions League. Madrid ametoka kupoteza mchezo wa ligi. Madrid ametoka kupoteza mchezo wa UEFA. Madrid, Eden Hazard ni majeraha. Key figure kabisa ya Real Madrid kwa msimu huu. Kwa hiyo Madrid itakwenda inamtegemea Zidane kuliko Benzema. Lakini Barcelona anamtegemea kocha mpya na Messi kufanya maajabu leo.
Bana, hayo ni maneno ya Kaptano pamoja na Mr. Koto akituambia kuwa Real Madrid hawana chao kwenye El Clasico.
Mimi sijasema Real Madrid ana chao.
Wewe haya sema basi, usije ukasema tunakuletea kisununu.
Sema basi. Mbona unatutegea tegea unakuwa kama nani?
Mimi bado kutokana na ubora wa timu zote mbili na performance zao za hivi karibuni, bado naiona mechi iko katikati.
Mechi iko katikati, maneno ya Mr.
Nilimjua tu hata kwenye kushuka daraja akasema mchezo kati.
Koti. Huwa hataki yeye kujiumiza. Kwa hiyo bana, tubakie hapo hapo.
Mwoga, unajua.
Shemeji yetu kastaafu.
Shemeji kwa nani?
Mimi sijui, mimi nimesema tu. Kwani mimi nimemtaja mtu hapa?
Bana, tunasema shemeji kwa sababu si shemeji yule, kwa sababu El Capitano anavutiwa sana na Sharapova.
Vibaya sana.
Na hiki kitu nadhani hata kwenye kumzungumza alimzungumza katikati ya wiki kwenye makala yake fulani kama alimtabilia. Yaani haya ndio unaona mapenzi ya kweli yanayotoka moyoni, kama
Yaani kama nilijua
Yaani
alimtabilia.
anafuata.
mahaba kutoka Tanga hadi Urusi yameanzia wapi El Capitano?
Naam. Usiniambie hivyo. Kwanza mimi nampenda Maria Sharapova na namkubali pia.
Sana.
Kwanza ujue ni kuona ni mtu ambaye dunia ya tennis ilikuwa ni dunia ya Marekani. Dunia ya ndoto tunasema dunia ya Marekani. Maana ukiona mtu anatoka taifa lingine, hasa taifa simu la Marekani, alafu ana penetrate katikati ya hilo eneo, huyu mtu lazima muangalie mara mbili. Leo hii tunamwona Maria Sharapova ni binti wa Kirusi, aliyezaliwa katika mji wa Nyagan miaka 32 iliyopita, akiweza kucompete na mashujaa wa tennis wa taifa la Marekani,
Sana sana. Alimnyima usingizi Serena
Serena Williams. Lakini pia huyu ni Mrusi pekee ambaye amewahi kushika nafasi ya kwanza kwenye viwango vya mchezo wa tennis kwa wanawake duniani, wa kwanza wa Kirusi.
duniani.
Huyu ni binti pekee kutoka taifa la Urusi ambaye ana Grand Slams 5 za tennis. Kwa hiyo huyu ni mwamba kutoka katika ardhi ya mgumu Vladimir Putin, na Grand Slam zake alishinda Wimbledon pale Uingereza, alishinda US Open pale Marekani, French Open, Australian Open kapiga mara mbili.
Yaani kachukulia Marekani kwenye nchi ya Open kapiga mara mbili.
Kwa hiyo ni binti ambaye ni mzuri, lakini
Kitu kinachonisikitisha ni alipatwa na kashfa ya ile ya doping,
Tunaenda kumisi nini kutoka kuondoka kwa Maria Sharapova, lakini pia tunakumbuka aliwahi kukumbwa na kashfa za utumiaji wa usisimua misuli.
za doping zile za kusisimua misuli.
2016 ilikuwa ile na kafungiwa miaka miwili.
Tutakumbuka vitu vingi sana. Mimi naamini ndio alikuwa mshindani halisi wa Serena. Nilikuja kuipata flavor ya tennis baada ya kushuhudia fainali yao moja ya US Open. Ilikuwa fainali tamu sana, vilipigwa vingi.
Pigwa vitu vingi.
Yaani vilipigwa vitu vingi sana. Afu Isike anavutiwaga na vile visketi vikiwa
Naam, naam, mubashara, mujarabu.
anavutiwa sana. Sasa siri ambayo nakuibia,
Naam.
Huyo ni wewe ndio unafanya hivyo.
Isike anavutiwa na anampenda Sharapova, lakini anavutiwa na Serena Williams.
Sasa hapo anagusa sio pazuri.
Alipata shida sana kwenye hiyo finali.
Bwana mimi napata tabu sana.
Hapo anapogusa sio pazuri.
Hapo si pazuri.
Alipata shida sana kwenye hiyo finali.
Kwenye Serena hapo tuachane kidogo. Na kule kwa Naomi tuachane kidogo.
Hapo kwa Serena.
Naomba tuishie hapo.
Basi sawa, kila mtu kachagua upande wake, haina shaka.
Basi huo ndo utamu wa Bona Sport, na tunafika tamati ya habari za michezo kimataifa, na tukirejea hapa tutakuja kuangazia sindano ya moto siku hii ya leo.
Anamshajisha kulia mpaka kwa Naomi.
Tunafungia wapi? Nani anapigwa drip au anapewa dozi takatifu ya kumponyesha eh? Endelea kuwa nasi, mimi ni Master Plan ya Bula Madhani pamoja na Isike El Capitano. Tuko sambamba na wewe hadi mwisho. Naam, hii ni Bona Sports nami ni Master Plan ambaye nakuongozea jazi hili la kimichezo ambalo linakujia kila siku za Jumamosi saa 5 kamili, ndo unaungana nasi kupata yale ya kimichezo ambayo yanajiri kote ulimwenguni. Na leo sisi hatuna cha ziada kwa sababu tumeshakupa ile dozi takatifu ambayo ulistahili kuipata siku hii ya leo, na tunaangazia sindano ya moto, nani kapigwa dozi eh?
Yanga bana.
Yanga tena. Yaani nyie mna jambo na Yanga mimi sijui.
Wameongeza msemaji mwingine.
Usiniambie.
Haya mapumziko aliopewa ya wiki anayatumia kuwa msemaji wa Yanga.
Kwa hiyo sare 4 zimeleta msemaji mwingine.
Umesema wewe.
Mimi tena.
Wewe ndio umesema sare 4 zime.
Yanga si ndio wametoa sare, sio mimi bro.
Unataka mniambie kwamba Antonio Nugaz
Antonio Nugaz kwanza tuna Bumbuli, afisa habari, mkuu wa kitengo cha habari.
mhamasishaji, Hassan Bumbuli afisa habari, hasa huyu mwingine kaongezwa yupi?
Tuna Antonio Nugaz, mhamasishaji na msemaji
Alafu Hassan Bumbuli mkuu wa kitengo cha habari cha klabu ya Young Africans, ndio.
cha habari, afisa habari wa Yanga.
Hasa huyu aliongezwa ni nani nyinyi? Maana mimi mnaniacha
Kuna yule aliyozungumza Jumanne ile pale klabuni kwao.
wiki hii.
Yule ambaye alifukuzwaga
Yupi? Mbona mnanichinja mbali?
Si kipindi wanafanya media tour, kipindi wanafanya media tour.
yule bosi wa nani wa Rumelo bana.
Yule bosi wa Romelu, mnataka mniambie nani?
Yule bosi, yule jamaa wa Rumelo.
Kipindi wanafanya media tour.
Sasa simtaje mzee mwenzangu, mbona unawatesa watazamaji?
Kipindi wanafanya media tour, kuna mmoja alikuwa Kawe, mwingine alikuwa Kawe ya hapa, kuna mwingine alikuwa Mbezi Beach.
Inamaanisha mnataka kuniambia mnamaanisha Jerry Muro au?
Umesema wewe Jerry Muro. Mimi sijasema Jerry Muro.
Mazungumzo yenu yanamaanisha Jerry Muro.
Jerumuro?
Umesema wewe Jerry Muro.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga imefanya usajili wa mchezaji 23, maana
Kwani alafu kuna mmoja mnamsahau, sio Jerumuro kaingia kati ya Kirusi.
nani? Nani?
Lakini kuna msemaji wa nne.
Nani?
Abu huwezi kuwa umemsahau.
Bora nakujusia kesi. Alafu hawa wote
Hata yule pia. Hebu ongeza sauti kidogo. Jukwaa la nyuma tusikii. Ongeza sauti jukwaa la nyuma tusikii.
Hawa wote wanapambana na Manara.
Manara baba Sande au kitu na Manara.
Kwa hiyo ndio
Hiyo utakuja utakuja mwenyewe.
Haji Manara bwana, usidanganye wewe. Haki ya Mungu.
Bana, huo ndo utamu wa Bona Sports, na sisi tunasema hatuna cha ziada sana kuendelea kuwepo hapa, tuweze kushindana na muda, na utamu ni pale ambapo unabaki pale ulipokolea. Nadhani tukutane wiki ijayo kuna Bona Sports, lakini usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya kimichezo ambavyo vinakujia, lakini pia taarifa za kiburudani ambazo zinaletwa kwako kila siku na Salehe Classic, lakini pia timu nzima ya Bona Sports tumeshirikiana kwa pamoja, El Capitano Abu, lakini pia niko na Jiz nyuma ya kamera, saruti sana bro, lakini pia Mudi au Mohamed Mo
Naam.
Anaitwa Mohamed.
na yuko nyuma ya kamera. Asante sana brother kwa kutungalisha na sisi tumeingia mjini na sisi tunatia tamati. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Bye bye.